Ndio tuone Mungu kama atafanya haki.
Wakazi wa maeneo bunge matatu ya Githunguri, Lari na Gatundu Kusini wana kila sababu ya kutabasamu na kufurahi baada ya kutengenezewa barabara inayounganisha maeneo bunge hayo. Barabara hiyo ambayo imekuwa kero kwa wengi wakiwemo wafanyabiashara na wakulima haijawahi kutengenezwa na kuwekwa lami tangu Kenya kupata uhuru. Wakazi hawa wameelezea kuwa wamekuwa wakiteseka wakati wa mvua na vilevile kuona hawakuweza kupeleka mazao yao na maziwa na vilevile kahawa sokoni, hali iliyoingiza hasara kwenye biashara zao.
Juu saa hiyo ingine tulikuwa tunaenda matope, tunachukuliwa na watu na hurubaro mpaka tukapelekwa kwa hosi.
Lakini hii barabara itasaidia sisi sana. Upande wa maziwa, ile maziwa tulikuwa tunapeleka kwa ndeli, hatukuwa na ndeli hapa. Pahali tunapeleka maziwa palikuwa na mbali. Sasa ukiwekelea pikipiki tulikuwa inaangusha kila maziwa inamwaga kila wakati, lakini saa hii itakuwa ikifika kwa ndeli kwa njia mzuri.
Wanawake wanaofanya biashara ndogo ndogo katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.